Yaa Salaam TV.
Wamefikia stage wakasema, yasurru linsana ma dhahaba layali wa kana dhahabuhunna lahu dhahaba, kinachomfurahisha mwanadamu ni hiki kitendo cha haya masiku kwenda yanamalizika. Wa kana dhahabuhunna lahu dhahaba, wakati haya masiku kumalizika ndio anamalizika yeye nani? Mwanadamu. Na ndio maana Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullah katika jumla ya pokezi imethibitika akisema, innama anta ayyamun, wewe mwanadamu, wewe ni mkusanyiko wa haya masiku. Fa idha dhahaba yaumuka dhahaba ba'dhuka, siku yako moja inapokuwa imemalizika ndo wewe sehemu yako imefanya nini? Imemalizika. Ma min yaumin yanshaqu fajruhu illa wayunadi, hakuna siku ambayo alfajiri yake inachomoza kama hivi alfajiri ilivyochomoza, illa wayunadi, isipokuwa hiyo siku inaita na kusema, yabna Adam, ewe mwana Adam, ana khalqun jadid, mimi usije ukaleta mazoea na mimi, mimi ni kiumbe mpya. Wa ala amalika shahid, na hayo unayoyafanya mimi ni shuhuda kesho siku ya Kiyama. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu wa qala al insanu yawma idhin tuhaddithu, siku hiyo ardhi itafanya nini? Itaeleza habari zake. Bi anna rabbaka awhalaha, kila ulichokifanya. Alyawma nakhtimu ala afwahi, leo tutafunga midomo yao. Watukallimuna aidi, miguu itasema siku fulani nilienda loji fulani. Wewe utakuwa unataka kuiambia miguu usiseme, miguu inasema lima shahidtum. Mwanadamu ataviambia viungo vyake, nyie imekuwaje mnanitolea ushuhuda kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Yale yote yasiyofaa nimeyafanya duniani, nyie mnaenda kuwa mashahidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hamjui na nyie mnaenda kupata adhabu. Viungo vitasemaje? Antaqana Allah. Ulikuwa unataka tufanye nini sasa? Mwenyezi Mungu katutamkisha tusiseme. Mkono utasema, mguu utasema. Wa ala amalika shahid, na matendo yako mimi ni shuhuda. Faghtanimni, kila nafasi unayoipata katika sehemu yangu mimi siku, ightanimni, nitumie vizuri. Fa innani la a'udu ila yaumil qiyama, mimi nikishaondoka ujue sitorudi tena. Ukiona leo Jumamosi, Jumamosi hii sio ile iliyopita, hii nyingine. Lakini wanadamu wanaona Jumamosi, Jumamosi hii nyingine, na haitorudi mpaka siku ya Kiyama. Sallu ala Habibi Muhammad. Kwa hiyo kila siku, kila tukio lazima likufikirishe. Wayatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina. Na ndio maana mmoja wasemaji akasema, lau tafakkara an-nasu fi azamati al-khaliq lama asaw, laiti watu wangefikiria kuhusiana na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi wasingemwasi. Sisi leo tunamwasi kwa sababu gani? Hatufikirii ukubwa wake, hatufikirii ukubwa wa adhabu yake, na ndio maana tunamwasi. Lau tafakkara an-nasu fi azamati al-khaliq lama asaw. Ndugu zangu Waislamu, leo niwaache na ujumbe huu. Ujumbe wenyewe tunaupata kutoka kwa Sayyidu Tabi'in. Sayyidu Tabi'in ni nani? Naam? Sa'id ibn al-Musayyab au Sa'id ibn al-Musayyib. Yeye katika riwaya zimekuja amesema sayyaba Allahu man sayyabani, sayyaba Allahu man sayyabani. Akasema yeye aitwe Sa'id ibn al-Musayyib, sio Sa'id ibn al-Musayyab. Wasomi wametofautiana, wengine wamesema khairu tabi'in ni Sa'id ibn Al-Musayyib, sio Al-Musayyib, Al-Musayyib. Sawa sawa. Wengine wakasema ni Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri, alikuwa mcha Mungu, zahid, mcha Mungu katika kipindi chake. Ilikuwa watu wakifika katika mji wa Basra wanauliza, man sayyidukum, nyie mwamba wenu hapa katika ucha Mungu ni nani? Wanasema Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri, mwamba wetu mcha Mungu wetu hapa ni Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri. Wakawa wanauliza kaifa saadakum, imekuwaje yeye amekuwa ni mkubwa kwenu? Wakasema istaghna an dunyana waftaqarna ila ilmihi wa waraihi. Istaghna an dunyana, dunia hakuibeba akaiweka katika moyo wake. Sisi tukawa tunahitaji ila ilmihi, elimu yake na uchamungu wake. Kwa katika jumla ya taji la uchamungu ni kutoiangalia sana nini? Dunia. Lakini huyu ana historia kubwa sana kwa sababu amelelewa katika nyumba ya Mtume Muhammad. Al-Hasan al-Basri yeye mama yake alikuwa ni kijakazi wa Ummu Salama, na Ummu Salama alikuwa ni mke wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama ndiye mke mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Bibi Khadija, na ukubwa wake ulimfanya kipindi fulani amchomolee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wakati anataka kumuoa, na kabla ya kutaka kuolewa na Mtume, Abu Bakar alikuwa anataka kumuoa akakataa. Umar alikuwa anataka kumuoa akafanya nini? Akakataa. Alipokuja Mtume, Mtume akamwambia Ummu Salama, mimi ninakuhitaji. Mtume akamwambia ya Rasulullah, mimi bwana sio kwamba nachelea kuwa na wewe, hapana, nakupenda ya Rasulullah, lakini naona nitakupa mzigo. Mtume akamwambia shida nini Ummu Salama? Ummu Salama akamwambia ya Rasulullah, inni mra'atun musinna, mimi ni mwanamke ambaye eji yangu imesogea. Ungepata binti ingekuwa vizuri ya Rasulullah, mimi eji yangu imesogea. Mtume akamwambia la pili, asema inni mra'atun musbiya, mimi ni mwanamke ambaye nina watoto wengi. Mume wangu Abu Salama alipokufa kutokana na majeraha aliyoyapata katika vita vya Uhudi, alikuwa amekufa aliyakuwa ameniachia watoto wanne. Mimi hapa unavyoniona Ummu Salama nina watoto wangapi? Mra'atun musbiya. Mtume akamwambia la tatu, akamwambia inni mra'atun, mimi ni mwanamke ambaye nina wivu mno ya Rasulullah, nitakusumbua. Ni vizuri ya Rasulullah kama kuna mwingine ukawekeze kwake. Mtume akamwambia kuhusiana na sababu yako ya kwanza kwamba wewe ni mwanamke ambaye eji yako imesogea, fa ana akbaru minki sinnan. Angalia Mtume anavyochomoa. Yeye anaona kakazanati, Mtume anafanya nini? Wewe umri wako ni mkubwa kuliko watu wengi, wanawake wengi, mimi nina umri mkubwa kushinda wewe. Sallu ala habibi Muhammad. Ama sababu ya pili ya kuwa wewe ni mwanamke mwenye watoto wengi, au watoto ni wangu na wa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nitawaangalia. Na hapa natoa ujumbe kwa akina baba ambao wanawaoa akina mama ambao wana watoto. Ukipenda boga penda na ua lake. Mtu anamnunulia mke wake yule nguo yule mwanamama afanye nini? Wengine unakuta watoto wale mayatima, baba yao amefariki, anamwangalia mama, anamnunulia dira lake wale watoto. Mtume alipomkuta Ummu Salama na watoto, alimchukua Ummu Salama na wale watoto akawa anawatazama. Sababu ya nne uliyosema kwamba wewe mwanamke una wivu mno, nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala auondoshe huo wivu uliokuwa nao. Sallu ala habibi Muhammad. Mtume kanini hapo? Akawa na hoja, ikabidi awe nani? Mke wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo huyu Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullah alilelewa katika nyumba ya nani? Kwa sababu mama yake alikuwa ni kijakazi cha mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa akitoka mama yake na Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullah kwenda kufanya manunuzi kutokamana na kutumwa na Ummu Salama, basi Al-Hasan Al-Basri anaachwa kwa nani? Kwa Ummu Salama.
Al-Hasan al-Basri anaanza kulia kumkumbuka mama yake. Basi Ummu Salama anatoa katika chuchu yake, anamwekea mdomoni nani? Al-Hasan al-Basri. Mtume kishakufa hapo. Al-Hasan al-Basri ananyonya katika chuchu ya nani? Ya Ummu Salama. Fayajri al-labanu bi amri llah, maziwa yanatoka katika chuchu kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana watu wakasema kana kalamuhu yusbihu kalama al-anbiya, maneno ya Sayyidina Al-Hasan al-Basri yalikuwa yanafanana na maneno ya mitume. Wa kanat ru'yatuhu tudhakkiru billah, na ilikuwa ukimuona Sayyidina Al-Hasan al-Basri unaona matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio msemaji akasema idha sakana al-ghadiru ala safa'in wajuniba an yuharrikahu an-nasimu badat fihi as-sama'u bila imtira'in kadhaka ash-shamsu tabdu wan-nujumu kadhaka wujuhu arbabi at-tajalli yura fi safiha Allahu al-azim. Sallu ala al-habib Muhammad. Yura fi safiha Allahu al-azim. Kwa hiyo Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah, wengine ndio wanasema ni nani? Sayyidu tabi'in. Lakini kauli ya tatu ni hii, na ndio nataka tujifunze kutoka kwa huyu. Baadhi yao wanasema sayyidu tabi'in ni nani? Uwaisun al-Qarani. Hawa watu ambao juzita khairan. Uwaisun al-Qarani, huyu mwamba alipata bahati ya kuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hakupata bahati ya kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sababu kubwa ni nini? Sababu kubwa ilikuwa ni mama yake mzazi, alikuwa anaumwa, akawa anamwambia ummi, mama yangu, mimi na shauku ya kwenda kuonana na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake akamwambia ibqi mai, mwanangu nisikilize, baki na mimi, usiende kwa Mtume. Kamwamini Mtume na mama yake kamwamini Mtume, lakini mama yake anamwambia ibqi mai, mwanangu baki na mimi. Uwaisi alielewa kwamba anachokitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtoto kuwa mwema kwa nani? Kwa mzazi wake. Akamsikiliza mzazi wake, akakosa ile shart as-suhba. Sharti katika ilmu ulumul hadith, sayansi ya hadithi, wanatuambia sahaba ni nani? As-sahabi huwa man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallama mu'minan bih wa mata ala al-islam. Sahaba ni yule ambaye alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili mtu awe sahaba lazima aonane na nani? Na Mtume sallallahu alaihi. Na sharti la pili lazima amuamini nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sharti la tatu afe akiwa nani? Islam. Wengine wakaongeza sharti la nne, walazamahu mulazamatan yasluhu itlaqu ismi sahabi alayhi, na akalazimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kitambo ambacho unaweza ukaona kwa kitambo hiki anaweza kupewa jina la nani? La sahaba. Lakini sharti la kwanza aonane na nani? La pili afanye nini? Amwamini. La tatu afe akiwa nani? Ikiwa ataonana na Mtume atamuamini, alafu akafa akiwa murtad, huyo ni sahaba? Sio sahaba? Sio sahaba. Sawa sawa. Endapo atamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonana naye, huyo sahaba sio sahaba? Sio sahaba. Uwais al-Qarani alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikufa akiwa Muislam, lakini hakuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutokuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiko kulimfanya asiwe nani, lakini alikuwa kipindi cha nani? Cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawaambia masahaba zake, sayati alaikum sayyidu tabi'in. Anawaambia masahaba zangu, atakujilieni Uwaisun al-Qarani, huyo ndiyo sayyidu tabi'in, khairu tabi'in, katika matabiini huyo ndiyo mtu bora. Sallallahu ala habibi Muhammad. Awaombee dua Umar, Awaombee dua Abu Bakr, awaombee dua kina Abu Huraira, na wao ndio wamemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad radiya Allahu anil mu'minin, hao wameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule ambaye hakupata sharaf ya kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeambiwa awaombee nini? Masahaba. Ndio hapa wakati mwingine tunapishana na ndugu zetu wale ambao wanapinga pinga mambo ya maulidi. Wanasema katika mambo yetu ya tasawuf tunashauriwa sana kusoma uradi huu Salatul Fatih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim nasir al-haqq wal hadi wa ala alihi wa miqdarihi al-azim. Salatul Fatih. Sema wao kazi ya kusoma Salatul Fatih, na wanaamini Salatul Fatih inafungua mambo. Salatul Fatih itafungua mambo kuliko Qur'an. Tunawaambia almiza la taqtadi al-afdaliya. Almiza la taqtadi, mtu kuwa na miza fulani, sifa fulani ya kipekee. Hii sifa fulani ya kipekee haimfanyi kuwa bora kuliko wale wenye ubora. Naeleweka sijui? Naeleweka? Kwa hiyo huyu hakuwa sahaba, lakini kuna miza alifanya nini? Alipewa. Tena Mtume anawaambia huyu katika mwili wake kuna lamaatun baydha, kuna alama nyeupe. Na sababu ya ile alama nyeupe ni kwamba Uwais al-Qarani alipata kipindi cha nyuma na maradhi ya mbaranga, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amponyeshe, isipokuwa Mwenyezi Mungu amwachie alama ambayo akiiona ile alama atakumbuka Mwenyezi Mungu alimpa mtihani wa maradhi na Mwenyezi Mungu kamponyesha yale maradhi. Akiiona ile alama anakumbuka neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamuondoshea maradhi yake ya mbaranga, akamwachia ile ile alama ambayo alikuwa amefanya nini? Ameitaka. Akiona anakumbuka Mwenyezi Mungu aliniondoshea mtihani fulani. Sallu ala al-Habib Muhammad. Umar na Abubakar wakawa wanamtafuta Uwais al-Qarani. Abubakar katika kipindi chake alimtafuta Uwais akamkosa. Umar katika miaka yake 10 ya ukhalifa kamtafuta, mwaka wa mwisho ndo anaenda katika viunga, anasimama pale, anawaambia watu, jamani, afikum Uwais? Hivi jamani, kati yenu kuna mtu humu Uwais anatoka katika maeneo ya Yaman? Akatokea mzee mmoja alikuwa na ndevu, akamwambia, unatuzungumzia habari ya Uwais. Uwais ni kijana wetu, anatuchungia chungia mbuzi na kondoo na ngamia katika araka Arafat. Bwana mdogo tu, eh? Unakaa unatusumbua Uwais, Uwais ya Umar. Yuko wapi? Yupo pale fi araka Arafat. Umar akamchukua na nani? Na Ali. Wakatoka wakaenda mpaka katika vile viunga. Uwais al-Qarani alikuwa anaswali rakaa za sunna, fatajawazahuma, akaziswali haraka haraka ili watu wasimuone. Leo kuna watu wanafanya ibada tena wanazipamba zile ibada ili watu wafanye nini? Wawaone. Hapana, yeye alikuwa anaswali, aliposikia michakato ya watu wanakuja akaziswali haraka haraka. Baada ya kuziswali zile, Umar na Ali wako mbele yake, yeye hawajui. Umar akamuuliza, man anta, we jina lako nani? Angalia majibu ya wacha Mungu. Akasema, ana Abdullah ibnu Abdillah. Ana Abdullah ibnu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, mtoto wa mja wa nani? Hakutaja kwamba yeye ni nani? Uwais. Umar akamwambia, kulluna ibadullah, kulluna ibadu, sisi sote ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Man anta rahimaka Allah, wewe nani? Tuambie, Mwenyezi Mungu akurehemu bwana. Akasema, ana Uwais ibnu Abdillah, mimi ni Uwais ibn Abdillah, mtoto wa mja. Hakutaja kwamba yeye min Qarani, min Murad, min Qarani, hakutaja. Omar akamshika Uwais akamwambia, nakuomba nikuangalie. Akamfungua hapa juu, akuangalia, akaikuta ile alama iliyotajwa na Mtume Muhammad. Omar akajikuta anamkumbatia Uwais al-Qarani. Ali ana Omar, vipi? Ali, nimeiona alama aliyoitaja Mtume. Wakao wana yatadafaani, wanasukumana, kila mmoja anataka afanye nini? Amkumbatie Uwais al-Qarani.
Uwais anashangaa, huyu mbona anakaa ananikumbatia na huyu ananigombania nini? Kwani mimi nini hasa? Akamwambia jamani, shida nini? Wakamwambia anta khairu tabi'in, anta khairu tabi'in, anta khairu tabi'in. Habari zako ametusimulia Mtume Muhammad na ametuambia tukionana na wewe tukuombe utuombee dua. Akaambia la'allahu ghairi, mimi naona kama vile labda mmekosea, labda mmenifananisha pengine. Wacha Mungu, la'allahu, pengine mmefanya nini? Omar akamwambia ni wewe, na kila ishara aliyotuambia Mtume tumeiona. Sema la'allahu ghairi, pengine sio mimi. Ali akamwambia ni wewe. Akasema basi kwa kuwa mmesema ni mimi, basi ni mimi. Kama basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tukionana na wewe utuombee msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uwais akamwambia jamani, nyie ndiyo mmekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyie ndio mmekaa na Mtume, mimi niwaombee dua nyie au nyie mniombee dua mimi? Lakini leo kuna watu katika mitandao ya kijamii leo wanaandika huko, hii mujarabu hii 100% hii, amuone katika mitandao ya kijamii huko 100%, uongo mtupu. La'allahu ghairi, pengine sio nani, sio. Basi akamwambia mimi nitawaombea dua aliyokuambieni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini msiende kumwambia mtu mwingine. Akawaombea dua. Baada ya kumaliza kuwaombea dua, Umar akamwambia afala aktubu laka ila amilik, unaonaje nikuandikie kimemo kwa gavana mahala unapoishi akufanyie jambo lolote zuri? Akamwambia an akuna min ghabra'i nnasi ahab ilayya, mimi kuwa katika watu wa kawaida ni jambo ambalo nafanya nini, nalipenda sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasemaje? Inna Allaha yuhibbu al-abrara al-atqiya al-akhfiya alladhina idha ghabu lam yuftaqadu wa idha hadaru lam yu'rafu qulubuhum masabihul huda yakhrujuna min kulli ghabraa mudlimatin. Sallu ala al-habib Muhammad. Nini tunajifunza kwa Uwais al-Qarani? Tunajifunza nini? Tunajifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutambua wewe hata kama hujamuona, pale ambapo utakapokuwa umeshikamana na mafunzo yake. Huu ndio ujumbe. Uwais al-Qarani kapata sharaf na hakumdiriki Mtume Muhammad, lakini kilichomfanya apate sharafu hii ya kuwa sayyidu tabi'in kwa kibali cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni kufuata kwake ma ya nani? Wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya, kumfanyia wema mzazi wake ndiko kuliko muinua. Sasa ujumbe wangu wa leo, tumfuate Mtume Muhammad hata kama hatujaonana naye, lakini kwa kuyafuata mafundisho yake tutapata sharaf, tutapata utukufu na pia tutakuwa karibu na yeye siku ya Kiyama. Huu ndio ujumbe wangu wa leo. Huu ndio ujumbe wangu wa nini? Tumfuate nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aqwalihi na af'alihi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana mimman tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla wa lam yu'thir alhayata ad-dunya 'ala al-akhirah allati hiya khairun wa abqa. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa innaka 'alayna qahir wa la tu'adhibna fa innaka 'alayna qahir wa la tu'adhibna fa innaka 'alayna qahir waltuf bina fima jarat bihi al-maqadir innaka ala kulli shay'in qadir. La tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Yaa Salaam TV.